Diamond Platnumz recently ametrend sana, si tu Tanzania lakini East Africa kwa ujumla. Na hii ni kutokana na matukio mbalimbali makubwa ambayo yametokea, tukianzia na tukio la Furaha City Festival ambapo hakutumbuiza na alilipwa kiasi kikubwa sana cha pesa, takriban shilingi ama dola za Marekani 150,000. Na pamoja na hivyo ni kwamba hakuweza kutumbuiza kutokana na kile kilichotokea, vurugu ambayo ilikuwa associated na ama ilihusishwa na Willy Paul. Story nyingine kubwa ambayo imetokea tena inahusiana na Kenya ni hii ya weekend iliyomalizika ambapo ameperform kule katika harusi ya mtoto wa kigogo Imran anaitwa Zakri, ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba kiasi cha pesa ambacho amelipwa ni dola milioni 1 ambazo ni shilingi za Kitanzania bilioni 2.34 huko. Pesa nyingi sana hizi kwa kuperform kwenye harusi na kwa dakika chache peke yake. Sasa kile ambacho watu hawakizungumzii ni kuhusiana na jinsi huyu jamaa alivyo busy. Ratiba ya Diamond Platnumz kwa Disemba hii, tukianza kuangalia tangu Disemba 1, iko packed. Ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya kwa wakati mmoja, na hii inaonesha ni kwa kiasi gani ambavyo pamoja na kwamba anaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini anatumia muda wake mwingi sana. Sidhani kama anapata muda mzuri wa kupumzika huyu jamaa, kwa sababu ukitoa na hizo shughuli zingine za majukumu hayo ya show anazozifanya, lakini ana majukumu mengine kama mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia akiwa na biashara zake zingine na maisha binafsi. Kingine ni shughuli yake inayomkeep busy zaidi pia kuwa studio, akiachia na kurekodi nyimbo mbalimbali. Sasa hebu tuangalie kwa haraka haraka baadhi ya mambo ambayo ameyafanya Disemba. Turudi nyuma kidogo kuangalia Novemba hapo, kitu gani ambacho kikubwa ambacho kimetokea. Kikubwa ambacho kilitokea, tukirudi hadi Disemba 7 mwaka huu 2024, tunaona kwamba aliperform kule Afrika Kusini katika tuzo zinazoitwa Earthshot Prize, ambapo alitumbuiza pale katika hizi tuzo ambazo zimeanzishwa ama zilianzishwa na Prince William wa nchini Uingereza, ambazo hizi ni kwa ajili ya kuwatambua watu ambao wanafanya mambo fulani ambayo yanaleta impact kwenye jamii. So alitumbuiza pale, na hii sijui alilipwa kiasi gani, kwa sababu hii ilikuwa ni tukio la kimataifa. Then tumeona sasa Disemba hiyo ambayo ilianza na Disemba 7 ambayo alitakiwa kwenda kutumbuiza katika hiyo Furaha City, ambapo unajua kwamba alikwenda Nairobi mapema kwa ajili ya kufanya media tour kadhaa. Alizungumza of course na Citizen TV kwenye 10 over 10, lakini kwenda mapema kwa ajili ya kufanya sound check, kujua vitu vinaendaje na mambo kama hayo, akiongozana na Zuchu, japokuwa hakuweza kutumbuiza. Lakini unajua show kama hizi maana yake mtu atafanya rehearsal, atafanya plan ya vitu vingine ambavyo kuhakikisha kwamba show yake inakwenda vizuri. Lakini bahati mbaya ni kwamba hakutumbuiza. Baada ya hapo ni non-stop, alikula flight akaenda nchini Ufaransa. Nchini Ufaransa tuliona kile kilichompeleka ilikuwa ni kukutana studio na Simi pamoja na Fally Ipupa. Sasa tumekuja kujua leo hii tarehe 23 mwezi wa 12 kitu gani ambacho kiliwakutanisha Simi na Fally Ipupa na Diamond Platnumz. So basically inaonekana kwamba sababu Diamond Platnumz ni balozi wa Airtel hapa Tanzania, inaonekana kwamba Simi pia anafanya kazi na Airtel Nigeria, na kwa upande wa Fally Ipupa DRC kule. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya ambacho naamini kinahusiana na Airtel Africa kwa ujumla. Kuna kitu ambacho Diamond alikishare lakini amekiondoa, sijui kwa nini, lakini kinamuonesha akiwa anacheza na dancers fulani na Simi kama akiwaelekeza namna ya kucheza kitu fulani huko na dancers huko Paris Ufaransa. Lakini Simi yeye amekuja kuweka video hii hapa ambapo ameandika, "Help us guys, how do you say this word? Arguing with Diamond Platnumz." Afu akamtag Fally Ipupa, akatag Airtel Nigeria, Airtel Kenya na Airtel Uganda. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni kitu ambacho kinahusiana na Airtel. So sikiliza Simi na Diamond walikuwa wanabishana kuhusiana na neno gani.
Hey guys, so big, big, big argument here, okay? Simba, I'm going to spell a word for you, and you have to pronounce it.
Yes.
Are you ready?
Yeah.
S M A R T E R.
Smarter.
Smarter. Smarter.
Eh?
Smarter.
No, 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 smarter.
What's smarter?
Smarter.
Smarter.
Smarter. Smarter.
You know what? Don't worry. Tell us who is pronouncing it better. Tell us in the comments.
Sasa hiyo nimekurudisha nyuma ili uweze kujua kile kilichompeleka Ufaransa. Baada ya Ufaransa, Disemba 16, hapa katikati mambo mengi yameendelea bila shaka, lakini Disemba 16 akaenda Morocco kutumbuiza kwenye tuzo za CAF, ambapo tunaona alichokifanya ni performance ambayo imekwenda viral, watu wamependa alichokifanya na mambo kama hayo. Lakini sasa ndio ikaja hapa Disemba 21, ambapo hii ndio ilikuwa Jumamosi iliyopita kule Mombasa nchini Kenya. Kaenda kutumbuiza katika harusi ya mtoto wa Imran huyu Zakir, ambapo kiasi cha pesa ambacho amelipwa ndo hicho ambacho tumekueleza, ama yeye alisema. Baada ya hapo tuliona aliweka video akiwa hotelini akiwa na Divoice pamoja na mdogo wake na timu nzima na bodyguard wake na meneja wake Salam. Tuliona amekula flight ambayo hii ni private jet. Unajua anazunguka na private jet tu kwenda Nairobi, kuja Tanzania, kwenda wapi, it's all about private jets. So amekula flight mapema na inasemekana kwamba ametua Dar es Salaam usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili kwa ajili ya kuungana na Zuchu ambaye awali alikuwa afanye uzinduzi wa albamu yake pale Water and Wild, something like that, kwa sababu kuna show watoto, lakini hakuweza kutumbuiza kutokana na bila shaka uongozi hawakuwa wameelewana na vitu kama hivyo, lakini wakahamishia tukio hilo kwenda Linkin Da, ambapo Diamond Platnumz akaungana na Zuchu. Ametoka Mombasa hiyo, kawasili usiku wa manane, kaunga Linkin Da. Manake huyu hakulala huyu. Baba amekuja kupumzika Jumapili, lakini Jumapili sasa kaungana tena na mastaa wengine katika shughuli ya Shishi ambayo imefanyika Shishi Food pale kwa ajili ya anniversary ya miaka 10 na kuona kile ambacho kilifanyika pale. Shishi akawa amevalishwa pete na mambo kama hayo. Kwa hiyo ameunganisha matukio hayo hii weekend pasipo kuchoka. Then hapa katikati sijui nini kitaendelea katika sikukuu, lakini tarehe 27 na 28 nafahamu kwamba atakwenda Abidjan, Ivory Coast, ambako ana tamasha vile vile kule. So this guy is very busy. Yani ni mtu ambaye ukihisi kwamba pesa ambazo anazipata zinakuja kirahisi rahisi, unakosea. Unakosea sana, kwa sababu ni one of the most hardworking guys hapa Afrika. Haya yote ambayo anayapata ni kwa sababu ya namna ambavyo anajituma mwenyewe, thamani ambayo amejiwekea mwenyewe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ungependa au labda unaumizwa na labda wasanii wenzake wa Afrika, Afrika Mashariki, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamchukia tu jamaa kwa sababu ya mafanikio ambayo ameyapata. Lakini kila ambacho watu wakizingatia ni kwamba Diamond Platnumz ameendelea kujituma consistently, kuendelea kujituma, ameendelea kujituma vile vile tangu apate jina lake kubwa. Yaani ni mfululizo wa miaka mingi ya kuchapa kazi na kama vile hana hata shilingi 10 mfukoni. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Diamond anavyo ni ile nidhamu ya kazi yake. Anajituma sana. Na huyu kwa wale ambao ni wafanyakazi wa kwenye media yake wanafahamu kwamba huyu jamaa anafuatilia kila kitu pia. Kama kuna boko labda moja kati ya video zimewekwa YouTube imekosewa ama ni nini, he knows that. Anafahamu kwamba hii vipi, hii nini, mbona kuna story fulani hamjaifuatilia. Kwa hiyo ni hands on, ni mtu ambaye anafuatilia sana kila kitu. Kwa hiyo haya yote ambayo jamaa anayapata ni kwa sababu ameamua kufanya kazi kwa bidii na kujituma, kufanya kazi kweli kweli kwa nguvu zote pasipo kuchoka. Na haoneshi dalili kwamba labda ameridhika na mafanikio ambayo ameyapata. Ameendelea kufanya hivi kwa miaka mingi zaidi na zaidi. Kwa katika moja ya vitu ambavyo nadhani hata sisi ambao hatufanyi mziki kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo huyu jamaa anatakiwa atuhamasishe, atupe inspiration kwamba hupaswi ku relax, hupaswi kubweteka. Huyu jamaa bado, pamoja na kwamba hapa Tanzania ni msanii mkubwa, yani ukiangalia kwa rank na nini, hakuna ambaye anaweza kufikia level zake in terms of numbers, YouTube channel yake, kila kitu yeye anaongoza. Lakini huwezi ona kwamba anachukulia poa competition iliyopo hapa Tanzania.
Anaendelea kushindana na hawa hawa ambao ni wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, huku pia akishindana na wasanii wengine wa Afrika. Unajua mtu mwingine angeweza kusema kwamba okay, Tanzania hapa nishamaliza, kwa hiyo hamna anayenishtua hapa, lakini bado unaona kwamba bado anashindana na kina Rayvanny, anashindana na kina Harmonize na hata wasanii wake pia. Ni kwa sababu yes, nimekusainisha, lakini nikilemaa utanipita na mimi nitaonekana kama sifanyi chochote, ambapo huu ni ushindani ambao ni healthy. So hicho ndio kitu ambacho nadhani tunapaswa kukitambua kwamba haya yote, hizi pesa ambazo huyu jamaa anaziingiza haziji kwa kurelax, zinakuja kwa sababu ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii kadri siku zinavyokwenda. Yaani kadri siku zinavyokwenda ni kwamba huyu jamaa anafanya kazi kama hajawahi kupata hata senti. Lakini pia kingine ambacho cha kujiuliza ni kwamba makampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi, kwa mfano Airtel, Pepsi, ni endorsement ambazo ameendelea kuzishikilia kwa muda mrefu sana, na sasa hivi yuko na Serengeti, tumeona tangazo lake limeenda viral. Ni kwamba huyu jamaa akifanya kazi na kampuni ni ngumu sana kampuni kuondoka. Sio mtu wa mkataba wa mwaka mmoja ama miaka miwili. Ni kwamba mara nyingi tumeona kampuni yoyote ambayo inafanya nayo kazi, akifanya nayo kazi, wana renew, wana retain ule mkataba. Pepsi ana miaka mingapi anafanya nao kazi? Airtel ana miaka mingapi anafanya nao kazi? Ni kwa sababu wanaridhika bila shaka na kile ambacho ana deliver, kwamba anawapa nini mileage kwa kile ambacho anakifanya. Tunaona kwenye matangazo TVC yupo, kwenye ma billboard yupo, kwenye matangazo ya mtandaoni yupo. Huyu jamaa yuko busy kiasi gani? So pesa yake ni nyingi anaipata, lakini amini kwamba si pesa ambayo anaipata kirahisi, anaifanyia kazi na kazi ni ngumu sana. Sijui kwa kweli anapata muda upi wa kupumzika, sijui analala masaa mangapi kwa siku jamaa. Ni kitu ambacho kinatakiwa kutuinspire sisi, hata kama hatufanyi mziki kama yeye anavyofanya, lakini katika kile ambacho wewe unakifanya, je, unawekeza nguvu na jitihada kila kitu kwa 100% kuhakikisha kwamba unakuwa bora sana katika hicho ambacho unakifanya. Kwa sababu huyu jamaa biashara yake anaijua. Hata kama kikitokea kitu akikueleza sababu ya kwa nini kafanya hivi, unaelewa kabisa kwamba huyu jamaa hiki ambacho anakifanya anakijua ipasavyo. Kwa hiyo hiki nadhani kiwe motisha kwa sisi sote, na kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, nafahamu pengine labda unaweza kama labda humkubali kwa sababu unamkubali msanii mwingine, lakini kabisa pamoja na hayo yote, ukiangalia anachokifanya ni inspiration kwa vijana wengi sana, na hiyo inamaanisha kwamba ataendelea kupata pesa nyingi mno kadri muda unavyokwenda, kwa sababu sio mtu wa kurelax. Kitu akikishikilia kwa nguvu anahakikisha kwamba anakifanya kwa 100% na kuweka energy yote. Kwa hiki ambacho Diamond amekuwa akikipata, hizi figures ambazo unasikia kubwa kubwa anazolipwa, si kwa sababu amependelewa ama si kwa sababu yuko na muonekano fulani au nini, ni kwa sababu anajituma, kipaji amekiongezea na kujifunza busara na kujituma kwa nguvu zote kufanya kazi. So kama hauko inspired na spirit kama hii, unakuwa inspired na kitu gani zaidi? Hebu niambie kitu gani ambacho kinakushangaza kwa huyu jamaa na mambo gani ambayo unajifunza kutokana na namna tu ambavyo unamstudy. Unaweza kaa wewe sio shabiki wa muziki wake, lakini katika spirit ya kufanya kazi huyu jamaa anastahili kuinspire na wewe kupata ule moyo, hiyo energy ya kujituma na kufanikiwa katika eneo unalolifanyia kazi.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.